Info Channel. Subscribe now.
Sana nipo katikati ya wakina mama hawa. Yes, hawa ni wakina mama ambao wamejikusanya kwa pamoja. Hawa ni wakilishi, tunaambiwa wapo 10, wanajiita Victoria Women Traveler. Umoja wa kina mama kama unaweza kusema hivyo, wa madereva. Wao ni madereva kabisa, yani wana leseni zao nini, na unaona chini kama wamekula raba nini, mitupio fulani hivi hatari. Hii ni mambo ya weekend ama ndo kielelezo kwamba ndo dereva bora?
Ndo dereva bora. Dereva bora unatakiwa uvae viatu, usiendeshe gari na ndala au sandals.
Kwa nini mabodaboda wengi nikiona wale wanavaa sandals wale wanavaa sandals kwa sababu gani?
Nadhani kutojitambua tu. Lakini kama mtu unajitambua, ile ni kazi kama kazi nyingine ambapo unatakiwa uwe smart. Ndio.
Na ni moja kati ya sheria lazima uvae viatu eh?
Yes, ni lazima.
Kabisa. Kwa mkoko. Usiteleze ama ni nini? Ukiweka gea ama brake.
Yeah, unatakiwa usiteleze.
Okay. Naongea na nani?
Naitwa Jane Chiponde.
James Chiponda.
Ndio, Chiponde.
Chiponde. Wengine tutaweza kufahamiana akiwepo kama kuna mtu atapata bahati hiyo kuweza kufahamiana. Nasema ni umoja wa wanawake, mpo chini ya 10 hivi. Mlikutanishwa na serikali pamoja na Benki ya Dunia, tulisikia hivyo. Nini ambacho kimetokea sasa na kinaendelea nini?
Baada ya yale mafunzo kama tulivyozungumza awali kwamba corona iliingilia kati, kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna kitu kinachoendelea kwa upande wa serikali wala Benki ya Dunia, kwa sababu wao serikali wanatuambia Benki ya Dunia walifunga ofisi zao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ofisi hazijafunguliwa. Kwa hiyo pale watakapokuwa tayari, hofu ya corona itakapokuwa imetoweka kabisa kwa wakifungua ofisi yao, sasa ndo tutajua kama wengine wanapelekwa huko kwenye NGOs mbalimbali au wengine wataenda huko kwenye mwendokasi kama malengo yao walivyokuwa wanasema kwamba wengine wataenda kuendesha magari ya mwendokasi, kwa sababu pia tulifanya mafunzo ya yale magari ya BRT.
Aha. Sasa hivi mnafanya nini na mpo wapi?
Sasa hivi tupo tuna huo umoja wetu ambapo tuna magari yetu, tunapokea oda mbalimbali, mialiko mbalimbali kwenye msiba, kwenye harusi, kwenye shughuli zozote za kijamii ambako tunaweza kusafirisha abiria na vitu vingine mbalimbali ambavyo unaweza kuvitoa sehemu moja kwenda nyingine. Ndio.
Hem, tujuze mara kwanza kuendesha gari ilikuwaje? Nitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Florida Charles Washa. Mara ya kwanza kuendesha gari kwa kweli nilikuwa na furaha ya ajabu tu. Yaani nilijitokeza, yani nikatamani. Nikiona wanawake wenzangu wanaendesha gari, nasimama naangalia nasema aisee, ipo siku nitaendesha.
Kwa nini sasa hivi imekuwa ni rahisi kutafsiri zile kazi zilizokuwa zinaonekana za wanaume, wanawake na mnafanya? Kwa nini mnakimbilia kwa kazi hizo?
Ni kwa sababu kazi ya dereva ni kama kazi nyingine zote. Kwa maana hiyo sisi wanawake kama wanawake tumejitokeza kufanya vile kwa ajili ya kuchapa kazi.
Kwa hiyo wanawake mnaweza.
Tunaweza kabisa.
Kwa hiyo kama wanawake mnaweza kuendesha baskeli ile guta ile kama tunavyoona kwenye barabara. Baskeli ile. Mwanaume na mzigo wake, na wewe kweli mwanamke unaweza.
Sio guta peke yake, chombo chote cha moto. Nadhani unapokuwa dereva ukiambiwa kuna chombo hiki, unapewa maelekezo. Gia iko hapa, labda usukani unaujua kwamba uko hapa. Lakini kuna maelekezo kwa sababu gari zinatofautiana. Naweza nikazoea RAV4 nikaenda nikakutana na Land Cruiser, kwa hiyo lazima nipate maelekezo ya kwamba chombo hiki kinatumika kwa njia hii. Kwa sababu ni dereva, lazima dakika 5 dakika 0 nitakuwa nimesha cover kwamba nini kinaendelea. Kwa mfano nilivyojifunza gari mwaka 2014, nilijifunza basic driving VETA. Nilikuwa darasani mwanamke peke yangu, tulikuwa wanaume walikuwa 40, mwanamke peke yangu. Yaani nikajiona kama vile niko peponi. Kila kitu ninachotaka kufanya wanasema wale vijana wanasema, "Madam, leta tukusaidie hiyo kazi. Madam, leta tukufanyie hivi." Kwa hiyo nikajiona kwamba yani niko sehemu ambayo nastahili. Baada ya pale nikaingia kwenye mafunzo ya forklift. Forklift nimefanya, ndio, nimeendesha mtambo TBL bandari.
Wewe unaendesha ile mitambo.
Nilikuwa kwenye upande wa Kenline TBL. Zile bia za makopo, Grand Malta kama operator mwanamke.
Mzigo lakini unafika wewe, maana kuna mambo ya bia ama
Unafika mahali pake.
sije kawa napigwa pembeni tena bia tena mzee.
Uruhusiwi kunywa bia mpaka baada ya kazi. Baada ya muda wa kazi kuna bia 5 kwa kila mfanyakazi wa TBL.
Okay. Sasa itakuwaje? Baba naye nyumbani, baba katoka na wewe umetoka tena, wewe umesafiri huko na magari makubwa, umetoka nje huko. Mtoto nyumbani itakuwaje? Shughuli za kinyumbani pale. Kama mama jitambulishe. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Madamu Ihema.
Madam Hema wa Forklift. Na wewe?
Naitwa Junith Matthew Kasumpa.
Nafikiri kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa, kwa sababu kazi ni kazi. Kwa sababu na mimi pia naheshimu kazi yangu. Kwa hiyo ina maana nitafuata kazi na pia shughuli za mama kama mama zitaenda kama kawaida.
Muda gani huo? 7 mchana baada ya kupika ugali upo zako kwa daladala.
Kuna muda ambao nitarudi. Ni kama vile nimetoka asubuhi kwenda kazini, ina maana nitarudi jioni. Nikirudi jioni shughuli za mama kama mama zitaendelea kama kawaida.
Mama Rivers, ulishakupata ajali?
Hapana, sijawahi kupata ajali hata siku moja. Ndio.
Wanawake wanasema wanaaminika sana kwa madereva. Ni kwa nini? Makini sana ama ni waoga sana?
Kwa sababu wako makini. Wako makini sana. Maana mwanamke kwanza, unajua ukiwa mzazi unakuwa na ile hofu kwamba je, nikisababisha ajali itakuwaje, familia yangu, watoto wangu nyumbani tawaacha vipi? Umeona? Tofauti na kijana wa kiume ambaye yeye yupo tu au yuko kwa wazazi wake au yuko magetoni kwake. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Kisa na mkasa, sare hizo
Hizi sare
kama mbwembwe tu.
sio mbwembwe. Yani hapa tuko kazini, yani tuko furu muda wote, wakati wowote, hata wewe hapo kama una shughuli yoyote, hata sasa hivi tuko kazini yani. Ndio.
Tafsiri ya madereva makondakta wachafu wale. Sasa utaweza kuvaa zile nguo zao zile? Ziko Magomeni pale zimetundikwa hapa. Huku sijui mbili chafu afu bado zinauzwa.
Zile kwa kweli hapana. Yaani hata sasa hivi nikiamua kwenda kuendesha daladala siwezi kufanya kama wao wanavyofanya kwamba na kwa mfano nimepata udai waka eti nikachukua lile koti la dereva mwenzangu nivae, hapana. Nitatafuta tu la kwangu. Nikipata hiyo dai waka natupia tu koti langu, mambo yanaenda.
Kwa hiyo hizo za deiwaka pia mnazijua.
Tunazijua, tushafanya sana.
Na mshafanya sana deiwaka. Malipo itakuwaje? Kwa mfano nimemtaka dereva wewe tu kwenye shughuli yangu.
Malipo.
Nalipa kama kikundi kizima hiki ama nakulipa wewe?
Unalipa kwa kikundi kwa sababu tuna account number ya benki, unatupia kwenye account number, unatupatia bank slip, kazi yako inafanyika. Ndio.
Vipi wakina mama wengine mawadada hivi wakitaka kujitokeza kwenye umoja wenu mwafundishe, itawezekana?
Tunawakaribisha. Inawezekana wote tunawakaribisha.
Hata wakina kaka na wanaume.
Sisi kwetu tunachotaka ni pesa. Kwa hiyo hatuchagui huyu mwanaume huyu mwanamke, hapana.
Zile huduma za kwanza kwenye gari vipi? Ukaguzi asubuhi nini hizo zinawezekana ama wewe ni kuendesha tu?
Zinawezekana, lazima ukague gari kabla ya kuondoka. Kabla ya kuanza yani ya safari yako asubuhi unakagua gari, unaenda kule uendako, na kama ukifika pale pia umepaki, ukimaliza shughuli zako pia unatakiwa ukague tena, unaondoka na safari yako.
Changamoto ni nini na suluhisho itakuwa nini?
Changamoto tulizonazo si madereva wanawake, kulingana na kampuni yetu jinsi tulivyoiandaa, tunapenda tuwe na ofisi nzuri katikati ya mji kama hivi kwa Gangana hapa dakika 5 umeshaingia kwenye daladala. Sasa sisi tuko Mbagala ufichoni huko, lakini ipo siku tutakuwa katikati ya mji pale posta.
Ofisi fulani hivi, kinyamwezi, nyama fulani hivi.
Ndio. Kwa sababu hii fani tumeisomea, hatujakutana nayo barabarani, lazima tuipe heshima yake. Na ndio maana ulivyouliza swali la kondakta anavaaje na nini, yule anaweza kavaa ndala, akavaa overall ambayo haistahili kwa sababu hajaingia darasani. Maana tunapoingia darasani kusoma kozi kama hizi, kuna mambo ya customer care, unadhifu na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana kuna tofauti ya dereva aliyejifunza shule na dereva ambaye amefundishwa mazingira ya nyumbani.
Kwa mbali unamuona traffic anasimamisha hii. Unatafsiri nini kichwani kwako?
Ni kwa sababu madereva kwanza sisi tumepita shuleni, tumefundishwa kujiamini. Nitakapomwona kwa mbali, atakaponisimamisha, ninajua leseni yangu iko vizuri, gari yangu haina shida. Nitapaki pembeni, nitamsikiliza kulingana na jinsi atakavyoniuliza, nitamjibu.
Ni kweli kwamba gari halina makosa. Traffic lazima kukute tu. Kosa hilo.
Yeah, akishanikuta sasa nitamsikiliza kulingana na maongezi yetu, tutakwenda hivyo hivyo kulingana na anavyotaka yeye.
Yani upo unaweza ukawa umekamilika mwenyewe lakini traffic akagundua kutu kuna kosa. Yani gari huwaga likosi kosa. Ni kweli?
Kweli wale watu bwana ndio hivyo.
Sio kweli kwamba gari lazima iwe na kosa, hapana.
Gari. Mbona sasa yeye inatokea lazima traffic akusimamishe?
Trafiki lazima.
Yaani yeye atakuwa na sababu zake tu ambazo yeye ameamua, lakini sio kwamba lazima gari iwe na kosa. So
Mbona usukani una rangi nyeusi?
ndo imeumbwa hivyo sasa.
Mbona gari chafu, kioo kichafu?
Ndo imeumbwa hivyo sasa.
Tairi inazunguruka, ni trafiki.
Na
Yaani lazima tu sababu iwe.
lakini pia ni kwamba unajua ni uoga, wakati mwingine ni uoga au namna unavyompokea hata yeye mwenye trafiki anapokusimamisha, namna unavyompokea. Mwingine anaweza akakusimamisha alafu wewe mwenyewe uliosimamishwa unakuwa mkali. Kwa hiyo lazima na yeye atakutafutia, lazima atakutafutia kosa.
Kufanya mbabe.
Kwa hiyo yeye ni mfanyakazi kama mfanyakazi mwingine, amekusimamisha, simama, msikilize, naomba leseni, mpe leseni yako aikague, hata kama iko vizuri, atazunguka zunguka, ataangalia umempokea vizuri, sio kishari vile.
Na wapo madereva ambao wanaendesha gari bila leseni.
Wapo.
Na huo ni uhuni huo.
Ni uhuni tena ni kosa.
Unapatikana vipi nyinyi?
Tunapatikana, tuna namba ya simu.
Wakati tunajiandaa kutafuta namba simu hapa, niliona picha yenu moja mmeenda kwa mkuu wa wilaya hapa Kisarawe. Jokate mmeenda kumwambia nini?
Jokate, kama umoja wetu ambavyo tumeuanza ni kwamba tumeanzia yani chini kabisa, hatuna kitu. Kwa hiyo tunatafuta walezi na wadau ambao wanaweza kutuwezesha zaidi. Japokuwa tunasema wanawake tunaweza tukiwezeshwa, lakini pia wakati mwingine tunaweza bila kuwezeshwa, lakini kwa sisi kwa sababu tunahitaji vitendea kazi ambavyo kwa sasa hivi hatuna. Mfano hizo costa, tunahitaji costa ili tuweze kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama watu wana msiba kwenda mikoani na nini hivyo. Kwa hiyo tunatafuta hao wadau, ndio maana pia tulienda kwa Mheshimiwa Jokate.
Hata Gondo pia nimeona.
Ya, tulienda
Wamesemaje Jokate na Gondo wamesemaje?
wanalifanyia kazi.
Kuna fursa sasa hivi naona serikali miradi mbalimbali, mnachangamkia fursa hizo.
Kama kawaida wanawake tunaojitambua, tumechangamkia fursa kwa sababu mbali na udereva pia tunafanya kazi tofauti na udereva.
Kazi gani?
Tuna hairdresser, mtu wa saluni, tuna secretary, tuna HR, tuna walimu ambao wana vituo vyao vya kufundishia watoto wadogo na kazi nyingine mbalimbali. Kwa baada ya kusikia kuna fursa za wanawake na sisi ni mojawapo kati ya hao wanawake, tukaingia kwa Gondwe. Gondwe kwa kweli ametutia hamasa nzuri tu. Japo tulikutana na changamoto ambayo tuliambiwa kwamba hatuwezi kukopesheka au kupata ile fursa kwa sababu tumetoka sehemu mbalimbali. Kuna watu wanatoka yani ile lazima uijutie kwanza ile.
Ile hela halmashauri ile mnaivizia.
Kuna watu wametoka Ubungo, kuna watu wako Kinondoni, kuna watu wako Kigamboni. Kwa hiyo kwa taratibu zao za kutoa ile pesa lazima muwe umetoka sehemu moja.
Of course hiyo hela ina changamoto. Tuliongea na dada mmoja hivi, kuna changamoto hizo. Ikawaje wameelewa?
Baada ya kuona kwamba sisi tuko zaidi ya kupata fursa za wanawake kama sisi, kuna mama wanapata zile pesa. Lakini sisi tumefikia kiwango cha kwamba mbona wamama wamefika mbali sana, kwa nini wasipate hii pesa? Ofisi kama ofisi kakaa pembeni, wakajadiliana, wakasema mama wakopeshwe.
Pengine inawezekana sababu nyinyi ni rahisi kuwapata na mna ofisi pale.
Ni rahisi kuwapata, tuna address. Unajua mtu ambaye hana address ni shida kumpa mkopo, lakini sisi tuna address, tunapatikana wapi? Ndio.
Hem, taja namba hapo ama ni nini?
Namba yetu ya 00 0735 00 00 57. 0735 00 00 57. Tunapatikana Mbagala Chemchem.
Kwa hiyo hapo sasa mtu awasaidie nini?
Tukipata mtu akatusaidia gari kama Costa au hata Noah, ikishindikana Costa kabisa, hata Noah tuna wengine tuna magari yetu ndo tunatumia hayo.
Mnazima ama mnakodishwa?
Basi hivyo siku zinakwenda.
Shukrani sana, mimi niwatakie kila laheri. Haya, pamoja sana. Mzee wa Rivers.
Yes.
Gangana Info Channel. Subscribe now.